Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, popote ulipo, ni kukaribisha kwa ajili ya kuweza kupata updates za kimichezo ili kuweza kujua yale ambayo yameweza kujiri kwenye anga la kimichezo. Lakini nikwambie tu kwanza, unaweza ukatufuatilia kupitia kurasa zetu ambazo zinapatikana katika mitandao yote ya kijamii, nikimaanisha Facebook, Twitter, Instagram na YouTube. Tunafahamika kama Kismaty TV. Mimi ni Maestro Anita Steven Lame Kiwinga, naipiga pasi za uchokozi ili beki aweze kujifunga mwenyewe. Ni kualike wakati huu kwa ajili ya kuweza kuangazia yale ambayo yameweza kujiri kwenye upande wa kimichezo, na kubwa zaidi tunakuja kuangazia issue inayomhusu mchezaji wa zamani wa Simba ambaye alirejea nyumbani, lakini pia akiwa amezitumikia timu kadhaa hapo Misri na sasa akicheza kunako klabu ya Namungo FC. Na si mwingine ni Shiza Ramadhani Kichuya ambaye amepata dhahama kidogo. Tutakuja kuangazia habari hiyo kiundani kabisa. Nikukaribisha wasaa huu kwa ajili ya kuungana nami kuanzia sasa mpaka hapo takapokuwa nimehitimisha swala zima la updates za kimichezo. Na moja kwa moja tukaangazie habari hiyo ambayo tunatanabaishwa kuwa shirikisho la FIFA duniani imemfungia winga wa zamani wa Simba Shiza Ramadhani Kichuya kwa miezi 6 kucheza soka kutokana na kuihama klabu yake ya Pharco ya Misri mapema mwaka huu bila ya kufuata baadhi ya taratibu za uhamisho. Klabu ya Pharco ilifungua madai FIFA dhidi ya Shiza ikieleza kuwa nyota huyo aliondoka klabuni hapo bila kufuata taratibu za uhamisho. Shiza ameshazitumikia klabu mbili tofauti za nchini Tanzania bila kufuata uhalali ambazo ni Simba Sports Club na Namungo. Klabu ya Simba imeepuka adhabu ya usajili lakini imepigwa faini ya US dola 130 ambazo ni karibia milioni 300 za Kitanzania. Hiyo ni story ambayo inamuhusu Shiza Ramadhani Kichuya, mchezaji ambaye alipata umaarufu kweli kweli nchini Tanzania baada ya kutumikia klabu ya Mtibwa Sugar na baadaye kusajiliwa na Simba, ambapo hapo ndipo jina lake lilianza kutambulika vyema baada ya kuwafunga mahasimu wa Simba ambao ni Yanga kwa kufunga goli kona, kwa maana alipiga kona ikazama moja kwa moja kimiani, hivyo akaanza kupata jina na kuwa maarufu, na baadaye kwenye michuano ya kimataifa ambako Simba waliweza kwenda kucheza nchini Misri, huko huko akapata dili na kuweza kusajiliwa na klabu ya Pharco. Lakini sasa mambo ndo kama hivyo, wakati anarudi nchini Tanzania inaonekana hakufuata taratibu ambazo zinapaswa kufanyika, hivyo FIFA imemshushia rungu miezi 6 kwa mchezaji. Miezi 6 ni muda mrefu sana, kwa sababu wakati mwingine hiyo ndo ajira yao ambayo wanaitegemea. Sasa miezi 6 akiwa hana klabu kidogo italeta tafrani, lakini ni swala tu la muda. Tuendelee kusikiliza na kujua nini hatima ya hiki ambacho kimezungumzwa. Mimi ni Maestro Steven Lame Kiwinga anayepiga pasi za uchokozi, ni kukaribishe wakati mwingine tena kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo. Kwa sasa sina la ziada mpaka wakati mwingine.